Unataka hela au hutaki hela?
Unajua ili jambo analitaka kulifanya Maki, mimi nalifanya tu, lakini sina raha nalo kabisa.
Mzazi mimi siishi kwa naye.
Ngoja, na wewe kwa nini umeenda nyumbani kwangu?
Lakini zaidi ana mwanamke.
Ha mama, mlitakiwa mfanye ujanani huko nyuma.
Oh, umetoka kwenye ulinzi umeanza mambo ya project.
Hivi nishawahi kuongelea swala la kazi ya ulinzi?
Atakayejua nani?
Nenda, staki, nenda.
Na hilo limwili lako lote nikubebe mgongoni mie.
Kamua kunichagua mimi, simamia project hii hapa, nyumba 600 zijengwe, wakazi wa
Sema ukweli. Unasema uongo ndio maana unapigwa tunaye kila siku. Useme ukweli.
Unajua una mambo ya kijinga wewe. Umesikia?
Sasa sio hivyo anaongoka.
Kwa nini unakuwa hapa na wewe? Kwa nini unakuwa muongo?
Jamani makubwa, basi taratibu.
I say. Ili joto la daa sio la leo wala la kesho.
Yaani kwa kweli joto ni kubwa sasa hivi. Kwa sababu gani? Kule ujue kule nyumba yao ilikuwa ni ndogo kidogo, ilikuwa ni rahisi kuisikia. Hapa wamehamia hapa sehemu ni kubwa, lakini still bado unasikia joto.
Hadi raha, yani saizi ni kujiachia, lakini ndio hivyo tu. Ehe, hebu ngoja nikuulize kwanza mama kubwa. Ulifikiria nini kuwachukua wale watu wawili ukawaleta ndani kwako pale?
Hivi Siwema, wewe nikuulize. Mfano ndio wewe, yani mwanaume kasha kuambia yule ndo mwanamke ambaye kashamzalia. Yaani ukiangalia wewe pamoja na kwamba wewe ndo uko kwenye ndoa hujabahatika kuzaa. Kapata mwanamke mwingine amemzalia. Sasa mimi ningefanyaje? Kutwa kuchwa nani PIZZO alikuwa kai mle ndani. Kutwa kiguu na njia kwa sikujua. Mimi ningefanyaje? Ndo akanijia na sera kwamba yule ana mtoto wake. Nikamwambia sawa, kama ana mtoto wako aje akae hapa. Mimi nikaona tu ni vyema waoane na mtoto waje wakae pale, wote tukae nyumba moja.
Duniani kuna mambo.
Mwenzangu kaona ili kunani basi amoe aje akae na mwanae. Alafu kizingatia pale nyumbani kuna kule uani kuna vyumba kibao. Mempa chumba akae. Huyu mama anakuja muda gani?
Hatachelewa, lakini yaani atabiriki. Isipokuwa ninavyosikia mimi alikuwa hana tabia hizi za kutoka mara kwa mara. Toka mume wake aanze ku Sie kama umefunga vinani, nitakueleza huko nje.
Ngani, ina maana hujui kama kuna vinasa sauti au?
Shikamoo.
Marhaba.
Shikamoo.
Marhaba.
Karibu.
Asante. Naona umejua na mgeni.
Kwani mama huyo mfahamu? Oh. Huyu jina lake halisi alopewa na wazazi wake anaitwa Mariam.
Mariam?
Yes, Mariam. Lakini sisi tumemzoea sana sana. Tumemzoea kwa mama kubwa. Hata hilo pia hujawahi kulisikia.
Oh. Alikuwa rafiki yake JULITA?
Eh, ndio mama. Ananiambia sio alienda kule akakuta mmepangisha, akanipigia simu nikamwambia walishahama baada ya matatizo tu ya JULITA, aliamua wahame ile nyumba, ndio wako huku, ndio akaamua kuja kukupa pole.
Karibu sana binti.
Asante. Pole na matatizo.
Tushapoa. Unajua kazi ya Mungu haina makosa. Na ameshatutangulia. Yeye mbele, sisi pia tutafuata. Karibu jisikie huko nyumbani.
Asante, hata hivyo nilikuwa naondoka.
Mbona haraka?
Kweli nimekuja muda mrefu afu nawahi.
Wewe ongea na rafiki yako. Subiri kidogo, ongea na rafiki yako. Karibu juisi.
Asante shangazi.
Za kwako.
Wimbo wako kila siku kwangu umekuwa kama wimbo wa taifa. Kila siku lazima niongee naye kwa swala la mtoto. Ila basi tu naye anakuwa mbishi, ila najua tu tukiendelea kumsumbua hivi.
Hivi mjomba anatafuta nini? Anatafuta nini lakini mjomba? Hajui kama mimi ni mke wa mtu sasa hivi, natakiwa kuishi na mwanangu shangazi. Natakiwa nikae na mwanangu, namhitaji mwanangu. Tafadhali. Naomba ongea tena na mjomba kwa mara nyingine. Mwambie niachie mwanangu. Na akishindwa kunipa mwanangu, tutafikishana mbali. Nishakuwa mke wa mtu sasa hivi. Naishi kwangu. Lazima niishi na mwanangu. Mume wangu anamhitaji mtoto. Sasa kwa nini anamkatalia mwanangu? Yaani nafika wakati mimi jamani yaani mpaka najuta hata kuzaa na ndugu. Yaani kila kitu mtoto wangu mwenyewe
Hebu subiri kwanza, subiri. Kwani PIZZO ndugu yako?
Hamna shangazi, jua shangazi nimechanganyikiwa swala mtoto inanichanganya sana akili. Yaani inanichanganya shangazi, mwisho utaje nisikie niko Mirembe, ninachanganyika. Yaani mimi amani hata sina. Kwangu nipo tu Tanzania sijazaa. Yaani mimi kila kitu kwa nini lakini mjomba.
Kwa kweli sikujua shangazi yangu. Hata mimi hapo ulipofikia sasa hivi naona kwamba umechanganyikiwa. Mpaka unaanza kuongea mambo ya ndugu ya nini na nini. Yaani umechanganyikiwa. Na ukiendelea hivi itafika kipindi utagongwa barabarani. Sasa mimi nakuomba kitu. Hilo swala la mtoto niachie mimi. Niachie mimi, nitaongea na mjomba wako. Mimi ndo naweza kumshauri na atakuachia mtoto. Ila ukisema hili swala unataka ulivae mwenyewe, wala hutoliweza. Sawa?
Sawa shangazi. Lakini shangazi, mimi siko sawa, naomba niondoke. Maana kuna sehemu nawahi, lakini ujumbe wangu naomba ufikishe.
Haya. Basi ngoja subiri. Nataka nikutoe. Mume wangu.
Ina maana mjomba alikuwa ndani, shangazi?
Alikuwepo, yupo ndani. Karasinga. Hebu njoo.
Amefika saa ngapi?
Yupo, amefika muda mrefu. Haya, mimi nimekuita tu. Nilikuwa nataka tutoke, namsindikiza kidogo hapa.
Ina maana unamtoa?
Namtoa sana, nilikuwa nimekuita tu ufunge mlango.
Haya. Sasa usijali, ngoja kusaidia kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa naenda kwa Mpemba pale.
Hatujamalizana. Tuna maongezi yetu ya kike.
Nataka mke wangu ubaki labda uwahi kupika, nikusaidie.
Nitarudi. Narudi muda si mrefu. Haya, tukuache kidogo.
Chai ndio hii, karibuni wapenda wa ndio wakati Mungu. Mimi mbavu sina au maza kiboko. Mambo
Niambie.
mwenzangu. Ili movie naloliona linaendelea humu.
Si ndo ulikuwa umeanza kunigusia gusia la ukaacha.
Sasa mimi naogopa humo ndani labda wametega manani yao, mwanze kuropoka.
Kwa nyumba ipi sasa wakaweke nani? Vina sauti.
Mama kubwa mimi niache.
Waweka vina sauti.
Kumbe rafiki mama. Sikiliza wewe, nilikuwa nataka nikwambieje. Huyo mama alivyo hivyo, si umemuona na mume wake. Hivi unaweza kaamini huyo mama maisha yake na mume wake ni kama ya kwako na PIZZO?
Kwa nini?
Yaani huyo mzee na uzee wake wote unamuona wewe anachipuka. Na huyo mama sasa naye alishaanza kuisisi kwa sababu huyo mzee naye yani vitu anavyofanya ni kama vile vitu ambavyo anatakiwa kufanya ujanani na anafanya uzeeni. Yaani baada ya kuchepuka ile kiakili anachepuka zani basi, yani una kama watoto. Yeah.
Wewe yote 9 10, huyo baba kakosa nini kwa mke wake?
Haki ya Mungu.
Mbona yuko hivyo?
Makubwa sisi ndo nasema kwa nini? Mwezi namba kwanza za chini chini sasa zile ambazo sisi wambea wa mtaani tunazijua. Sidhani kama familia yake inajua, ila sisi wambea wa mtaani. Nakwambia nasikia huyo mchepuko huko na ndoa kafungiwa mpenzi.
Sitaki.
Ndo nakupa hiyo kwa ukielewa. Yaani hizo chini chini mimi nazijua. Sasa huyu mama sidhani kama analijua hilo. Na siku akilijua Mungu Baba na ulunene mimi sijui tunazika.
Walai mimi ningeua. Yaani nakunyonga, yaani nakunyongelea mbali.
Sasa ndio unamuoneaga huruma huyo mama. Nasema ni huyu mama huyu. Angekuwa anapata makubwa huyu, tungemfungia safari moja tu.
Lakini mimi sishangai. Yaani wanaume wa sasa hivi siwashangai kabisa. Sasa si bora sisi ni vijana, mimi na PIZZO wangu, si bora sisi atanizingua na mzibua, maisha yanaendelea haya hawa na utu uzima huu.
Jamani. Yeye unajua mimi hapo ndo nimechoka nikasema hivi kumbe mpaka uzeeni watu wanahangaishana. Hii kali.
Shangazi, mimi naona niishie hapa. Napenda sana tuendelee kutembea huku tunaongea, maana mimi na stories zetu hata zishagi. Ila si unajua tena nyumbani nilipopaacha.
Haya sawa shangazi. Ila tu natumaini utaongea na mjomba na utamshawishi. Mwambie mjomba namhitaji mwanangu. Naomba mwambie aniachie mtoto wangu. Nahitaji kukaa na mwanangu. Yule ndo furaha yangu shangazi.
Sikujua. Nakuelewa. Mimi mwenyewe ni mzazi unavyoniona. Naelewa nyumba ikiwa haina mtoto na ikiwa na mtoto. Si umeona sasa hivi Brian hayupo, nyumba ilivyo. Pweke, ukipiga kelele unasikika nyumba nzima. Nitaongea naye. Na hivi mjomba wako asemi lolote juu yangu, nitamshauri na nakuahidi atakupa mtoto.
Sawa shangazi, acha mimi niwahi nyumbani.
Haya, tutazidi tu kuwasiliana, sawa?
Sawa. Ipo una nini lakini niache huko. Ovyo.
Mmoja kufanya nini nyumbani?
Kwani mimi sina haki ya kuja kwa nyumbani kwako?
Simaanishi hivyo. Yule mwanamke ulikuwa unaongea naye nini?
Ah, unataka kujua nilienda kuongea nini? Mfuate mke wako, muulize ulikuwa unaongea nini na sikujua atakwambia. Afu wewe, yaani kila nikikuona nazidi kupata maumivu ya shingo. Shingo yangu haijapoa hadi leo. Afu bado unaendelea kunisumbua, bado unaendelea kunifuatilia. Unachokitafuta utakipata. Utakipata. Na ukao ukijua kwako nitakuja kila siku. Yaani sitoacha kuja kwako, nitakuja na nitaendelea kuja. Angalia sura lake baya.
Mimi nawaza sana haya maisha sasa tunayoishi. Yamekuwa ni maisha ya mashaka ambayo sikuyategemea. Zaidi ni huyu baba yako. Simuelewi, simuelewi kabisa. Naanza kupata hisia zako kwamba tokea siku zile ya sherehe alivyoharibu ile sherehe, na ndipo siku zile JULITA alipata ajali akafariki, na ndio yeye pia babako akatoweka.
Tukazika sisi msiba ule tukamaliza sisi wenyewe, yeye akiwa hayupo. Sasa hii kitu mimi, picha hii inanipa mashaka sana. Na isitoshe siku hizi akipigiwa simu, simu zake zinakuwa yuko juu juu tu, ana wasiwasi. Kuna simu kama 4. Kila anapomfuma anapoongea na simu, basi ataikata ile simu, ataogopa, anakuwa na wasiwasi. Ukimuuliza vipi, yani unamuona kabisa kama vile mtu sasa yani anaweza kazimia wakati wowote. Nikimuuliza tatizo ni nini, labda kama kuna tatizo nijaribu kumsaidia, kumshauri pia, haniambii. Sasa juzi sasa kapigiwa simu, lakini ile simu kile nikiisikiliza maongezi yake inatatanisha, siyaelewi vizuri. Lakini nilipomuuliza akaniambia kwamba kapigiwa simu na Bosco. Bosco anahitaji michoro, anahitaji na picha, sijui ipelekwe kwenye ofisi, sijui ofisi gani. Nikamuuliza hiyo michoro na picha inapelekwa kwenye ofisi gani? Anasema ofisi hii hapa. Na hiyo michoro kwa nini nakupigia simu wakati michoro yote na picha sijui na kitu gani vyote mimi ninavyo mimi. Mimi ndio naisimamia hapa. Sasa hii anahitaji michoro na picha za kupeleka wapi? Ofisi ipi? Hakunipa jibu lilikuwa sahihi. Lakini mimi sikuchoka hapo. Nikamuuliza Bosco, inakuwaje namsumbua baba? Unampigia simu unahitaji picha, unahitaji michoro, kwa nini lakini? Jibu alioniambia akaniambia kwamba ana wiki nzima hajamuona babako.
Sasa kinachokuchekesha ni wewe una matatizo.
Nimefurahi tu. Umenielewa yangu macho.
Sasa ujue.
Jamani, mimi natoka na ikiwezekana leo naweza nikachelewa kurudi kwa sababu leo nina mkutano mkubwa sana na wadau.
Sawa. Safari njema. Safari njema.
Ngoja kwa. Mbona mnaniruhusu kilaini laini?
Kwani ngoja basi nitangulie sokoni.
Bana, hebu shika basi utanani uwai ili na mimi nikafuate matumizi yangu.
Sawa.
Ngoja wewe unaenda wapi?
Sokoni.
Huu utaratibu gani wake wa mtu wanafanya kwenda kutafuta mahitaji au kununua mahitaji mchana? Eh?
Kwani mahitaji yanafanyika muda gani? Unataka nenda usiku? Naenda kufanya mahitaji kwa ajili ya kesho.
Okay. Naomba ile kapu.
Asa kapula nini?
Leta ile kapu na iwe.
Wewe unaenda kwenye mkutano?
Tafadhali naomba ile kapu. Sikiliza. Mimi naenda kwenye mkutano kweli, leta ile. Achia. Sikiliza jamani. Leo nitafuata mimi mwenyewe. Umeelewa eh? Wewe niambie unahitaji mahitaji gani na wewe unahitaji mahitaji gani. Mimi nikienda huko wakati narudi nitakuja na kila kitu.
Kwani mkutano umekufa?
Mimi nikisharudi na mahitaji hapa. Kwanza naenda nanunua, nikisharudisha hapa ndo nitajua kwamba nguo.
Mimi nikajua una haraka na mkutano.
Hapana.
Bwana, basi ngoja mimi niende. Wewe unaenda baadaye simu kwenye
Jamani jamani wewe.
Twende wote.
Jamani tuheshimiane jamani. Huu ushirikiano umeanza lini huu jamani? We hivi mlivyo hivi kweli ni waruhusu nyie mtoke, yani mkatafute hayo mahitaji ya aina gani kwanza? Ya mtu amevaa hivyo hayo mahitaji hivi. Mahitaji ya aina gani hayo?
Na wala hakumpigia simu. Hajui chochote mpaka nikamwambia Bosco mimi nitakufuta kazi. Akaniambia mama kweli ni hivyo. Mimi sijui chochote. Sasa kwa hapo inakuwa hivi. Hivi, hivi. Simuelewi babako. Sasa hivi ndo kabisa hakuna jambo lolote anaweza kukaa chini mkaongea. Yeye akiingia yuko juu juu, anatoka yuko hivyo hivyo. Hatushauriani, hatushirikishani katika maamuzi aina yoyote. Sijui kama wewe labda anakushirikisha.
Mama, kama na wewe umeshaanza kuhisi kitu au kuhisi utofauti kwa baba, basi kuna haja ya kumwangalia baba kwa jicho la tatu.
Ni kweli.
Namaanisha kwamba tuanze kumfuatilia nyendo zake. Naamini tukenda hatua kwa hatua, ipo siku tutaugundua ukweli.
Yaani mimi kwa sasa hivi yaani ninaamini kabisa hisia zako. Kabisa. Na mimi hili swala, yaani hatua yake, hatua yangu. Hatua yake, hatua yangu. Nitavaa njuga mpaka nijue mwisho wake ni upi. Siwezi kukubali. Maana nashindwa kuelewa. Nyumba imegeuka juu juu chini chini juu. Maisha gani haya?
Sawa mama, mimi nimekuelewa.
Cha msingi ni kufuatilia tu nyendo zake. Sasa mama, cha msingi mimi naomba ruhusa tu kwa sababu kuna sehemu nataka nipitie kidogo.
Haina.
Tutaonana baadaye. Kwa hiyo naweza nikiwahi kurudi nitapitia hapa.
Mimi utanikuta nyumbani.
Oh.
Yaani kweli sina mudi ya kukaa hapa leo.
Hamna.
Sina mudi kabisa mwanangu.
Usia.
Haya.
Ah, poa. Baadaye basi kidogo mimi natoka.
Bosco.
Namba.
Mimi nataka niende nyumbani nikapumzike kidogo.
Sawa sawa.
Sawa?
Ndio.
Leo sijisikii vizuri.
Sawa sawa.
Endelea na kazi, sawa?
Haya sawa.
Uhakikishe kila kitu kiwe sawa.
Haya.
Haya.
Yaani huo ushirikiano umeanza lini? Sasa mnacheka nini? Wewe unahitaji nini na wewe unahitaji nini? Lakini hapa hatoki.
Tusitoke kwa sababu gani?
Wewe usijali. Huko wewe mimi nitaenda mimi mwenyewe, wewe usijali. Wewe kaa hapa. Kwa sababu mimi sielewi kabisa hapa kama jamani, mkijaribu kunifanyia vitu vibaya, mimi mizimu ya kwetu ni mibaya na inajua vitu vingi sana kwa wakati mmoja. Umeelewa eh? Hey.
Huo ndio mwanzo wa sisi kupiga hela.
Yaani wewe mtu amepiga simu, sio msikilize, unaanza kulalamika.
Wewe kuna jambo gani?
Mpiga picha ameuawa.
Unasemaje?
Msivuruge mipango ambayo iko kichwani kabisa.
Hataki hilo swala liingie ndani ya familia yake.
Huyu mpiga picha, mazingira yaliyofikia mpaka yauawe, mazingira gani?
Make sure the deal is done.
Don't worry.
I like you. Na hii ya binti kampe mwanawe. Sawa?
Kwani mikosi kidogo. Yaani hii ndoa ina matatizo kila siku. Kizima hili limeamka hili, kizima hili limeamka hili.